Hapa mbele yetu tunao wahudumu wa afya ambao wanatoka katika hospitali ya wilaya Kiomboi, na wamekuja hapa lengo kabisa na madhumuni ni kwa ajili ya kuchangia damu, na wapo hapa katika kanisa letu la KKKT Shelui, na tunashukuru baadhi ya watu wamejitokeza wengi, na kama unavyoona hii ni baadhi ya mifuko ambayo wanashelui au baadhi ya watu waliojitokeza kwa ajili ya kuchangia damu ndo kama hivyo wamechangia, lakini bado zoezi linaendelea na tunashukuru wahudumu wetu na watu wameitikia vizuri kabisa, nashukuru Mungu, na bado watu ni wengi. Prosesi gani ambazo zinaendelea kufanyika kwa hapa?
Asante. Prosesi zinazofanyika hapa, mifuko tumeshamaliza kuchukua damu, sasa tunaiweka katika hali yake ya kwenda kuhifadhiwa tayari kwa ajili ya kuondoka nazo.
Okay, asante, tunashukuru sana. Hapa ndo kwa wataalamu wetu manesi hapa ambao ndo kwanza wanaandikisha kwanza jina na unachukuliwa taarifa zako zote, na labda ningependa kufahamu ni kigezo kipi hasa ambacho ni sana sana ambacho ili huyo mtu aweze kuchukuliwa damu, ni kigezo kipi hasa ambacho cha kuzingatia sana sana?
Kigezo cha kwanza tunazingatia wingi wa damu alionayo mteja wetu, mchangiaji damu. Tunazingatia BP yake, yani pressure iko vizuri, ili tuweze kumchukua damu.
Okay, asante, tunashukuru sana.